Fungua na mimi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8, nitaanza ule mstari wa 21. Biblia inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Haleluya. Hapa Yesu alikuwa akiongea na Mafarisayo, na Mafarisayo walikuwa na maswali mengi sana juu ya Yesu. Na tunaelewa kabisa ya kwamba kilichokuwa kinawafanya Mafarisayo wawe na maswali mengi juu ya Yesu ni tofauti ya mitazamo, ni tofauti ya mitazamo, ni tofauti ya ufahamu. Ufahamu uliokuwa ukitofautiana na Mafarisayo ndio uliokuwa ukizua maswali mengi sana kwa Yesu. Na kuna kipindi Yesu anawaambia Mafarisayo mambo ambayo yanakuwa ni magumu sana kuyaelewa. Na Yesu hapa anawaambia kwamba mimi ingawaje ninatembea katika ulimwengu huu, ingawaje ninaishi katika ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu, mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini, anawaambia Mafarisayo. Haleluya. Na tunaona pia Yesu anakuja duniani. Anapokuja duniani anauvaa mwili, anakuja anateswa, anapigwa, analipa gharama. Anachofanya, Biblia inasema ili kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Awanunue hawa watu kwa namna gani? Awafanye wasiwe wa hapa duniani, bali wawe ni citizen, wawe raia wa mbinguni. Haleluya. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana ile ile sura ya kwanza ule mstari wa 20 wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aha. Tunapompokea Yesu Kristo, sisi tunakuwa si wa chini hapa kama ambavyo aliwaambia Mafarisayo. Sisi tunakuwa ni wa juu. Haleluya. Anasema ingawaje tunaenenda katika mwili, sisi ni wa ulimwengu huu kwa hapa sasa tulivyo. Tupo katika utawala huu kwa sababu ndivyo tunavyotawaliwa. Tupo katika maelekezo ama tupo katika utawala ambao ni wa kawaida wa dunia hii, lakini sisi si wa dunia hii. Sisi si wa dunia hii. Mitazamo yetu si ya dunia hii. Inatakiwa tuwe tuna mtazamo wa juu na wala si mtazamo wa chini. Kama unaandika somo letu la leo, andika mtazamo nilionao ndio unaonipa uraia wa mbinguni. Tumeona Biblia inaeleza kwa habari ya Torati, na ndicho ambacho Mafarisayo walikuwa wanapingana na Yesu Kristo wakifuata Torati. Mtazamo wao ndio uliokuwa unafanya wapingane na Yesu Kristo. Na unakuta pale juu, ukisoma ile sura ya 8 pale juu unakutana na mashtaka ambayo hayo mashtaka pia yalikuwa yamebeba mtazamo. Ukisoma ile sura ya 8 pale pale sura ya 8 mwanzo kabisa pale unakutana na mashtaka ambayo yalikuwa yakitoa mtazamo wa Mafarisayo. Halafu Yesu akatoa mtazamo sahihi ambao unamfanya mtu afanyike kuwa na haki, si nje kwa maana ya Torati, bali ndani. Haleluya. Bali wapi? Ndani. Tukisoma pale katika Yohana sura ya 8 mstari ule wa pili anasema hivi: hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, Na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa, wakamuweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati, katika nini wapendwa? Katika nini? Katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama wanawake namna hii. Nao wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumpiga jiwe. Haleluya. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Haleluya. Sasa hapa tunaona ukiendelea kusoma ndipo nakutana na ile habari ya Mafarisayo kuambiwa kwamba Yesu sio wa system hii tuliopo sisi. Ingawaje aliishi kwenye system hii, Yesu sio wa system hii. Na ndio maana Mafarisayo walipomwendea Yesu wakaenda kuifikisha kesi ambayo imebase ama kesi ambayo ina vithibitisho ambavyo Mafarisayo waliishi kwenye system ile. Na Mafarisayo waliishi katika system ya kutafuta nani ametenda dhambi, nani ameiba, nani amezini, ili wachukue mawe wampige. Wanasema sawa sawa na Torati. Lakini kipindi hicho hata wao Mafarisayo walikuwa wakiendelea kuzini, sema walikuwa hawakamatwi. Kwa hiyo walikuwa wakizini, asipokamatwa anajiona yuko salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko guided, anazungushwa katika ile system ambayo wanaifuata pale, ya kwamba tukimkamata mzinzi, tukimpeleka kwa mshtaki, tukiichukua Torati, tukiifuata maelekezo yake, ni kwamba huyu mtu anapaswa apige mawe afe. Ndio system iliyokuwa ikiwazunguka wale Mafarisayo, na yale maeneo yalikuwa yakizunguka katika system hiyo. Yesu anawaambia, alivyokuwa akiandika vile, alikuwa akifuata kwenye Ezekiel aliposema nitaandika sheria yangu ndani ya mioyo yao, pale ambapo hukumu sasa haitatolewa kwa system ya Kifarisayo, hukumu itatolewa ndani ya mioyo yao. Na ndio maana Mafarisayo baada ya kuambiwa ya kwamba yule anayejiona ya kwamba yeye hana dhambi kama hii na awe wa kwanza kumtupia jiwe, ingawaje ile ilikuwa ni system yao, lakini Yesu aliwapeleka ndani, wakaanza kujiona wao ndani. Walipojiona wao ndani, wakaona hawafai kumrushia jiwe yule mama. Kila mmoja akafanya nini? Akasambaratika. System. Sisi sio wa system hii, ila tunaishi kwenye system hii. Nikisema system tunaelewana? Ukiwa umeibiwa unaenda wapi kushtaki? Serikali za mitaa. Haleluya. Serikali za mitaa ndio system yetu. Na mwingine anaweza akaamua akaenda polisi. Ndio system yetu, ndio mfumo wetu. Yesu anasema mimi si wa mfumo huu, mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini. Alipokuwa akiongelea wa chini alikuwa anamaanisha gani? Wa kwamba sisi ni wa system hii. Sikiliza nikwambie mpendwa, unapookoka na kumpa Yesu maisha yako, wewe unaishi hapa duniani, lakini wewe sio wa system hii.
Kwa hiyo kuna mtazamo wako inabidi ubadilishwe ili uwe citizen, uwe citizen wa mbinguni. Na kuwa citizen wa mbinguni ni mpaka pale utakapogeuzwa ufahamu wako, halafu uanze kuviangalia vitu hapa kwa mtazamo wa mbinguni, sio kwa mtazamo wa system hii. Ndipo hapo ambapo ukienda kwa daktari, kabla daktari hajakupa majibu, wewe tayari umeshatengeneza system ya mbinguni inasema nini juu ya tukio linaloendelea pale hospitali. Na hii imeleta shida kwa watu. Kwa sababu gani? Anaenda kwa daktari, anaambiwa ana kansa. Ni ukweli katika system hii una kansa, lakini system ya mbinguni inasemaje? Kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Kwa hiyo ili uweze kutembea kwenye kuwa citizen wa mbinguni, ina deal sana na mtazamo wako. System ya kawaida inasema hivi, ili upate fedha lazima ufanye kazi, si ndivyo? Lakini unaweza ukafanya kazi na usipate pesa. Unaona huyu aliyekuja kutoa ushuhuda hapa, ni kwamba kuna vitu vilikaa vizuri kwenye system ya mbinguni vikageuza mambo kwenye system ya mwilini. Sikiza alikwambia kitu kimoja. Yesu alipokuwa anawaambia yeye sio wa system hii, yeye sio wa mfumo huu, alitaka Mafarisayo wachungulie waone ya kwamba Yesu sio wa mfumo huu, na ndipo alipokuwa anagombana na Yesu hapo. Na ndio maana hata yule mama Msamaria ukisoma pale kwenye Yohana 4, anaenda kwa Yesu anamwambia Yesu, sikiliza, nimegundua ya kwamba wewe ni Masihi kabisa, sina maswali. Baada ya yale mazungumzo ya awali akasema nimegundua wewe ni Masihi. Akasema sikiliza system yetu, angalia mfumo wetu. Mfumo wetu hapa duniani wa kuabudu, sisi hapa Wasamaria tunaabudu kule katika ule mlima, halafu ninyi mnaabudu kule katika hekalu la Suleiman. Hivi naomba nikuulize Yesu, ni mfumo gani hapa uliokaa vizuri? Yesu anawaambia, anasema sikilizeni, huo ni mfumo wa ninyi hapa mlipo sasa, lakini upo mfumo wa mbingu. Anasema Mungu ni roho. Anamtoa sasa kwenye ule mfumo. Anasema Mungu ni roho. Wanaomwabudu Mungu inapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao ndio Baba awatazamao na anaowatafuta. Anasema kipindi hicho sawa mliabudu kule na mwingine aliabudu kule, mkaona mko salama, lakini kipindi hiki anasema saa zinakuja na saa ndio hizi, waabudu halisi, haijalishi uko mlimani, haijalishi uko kwenye sinagogi, haijalishi uko kwenye kichaka, ila wale watakaomwabudu katika roho na kweli, hao ndio watakuwa wametembea kwenye system ya mbingu, na Bwana ndio anaowatafuta. Kwa hiyo anaanza kumtoa huyu mama kwenye system ya dunia aliyoizoea, anampeleka kwenye system nyingine ya mbingu, ili aanze kutazama vitu kama vile mbingu inavyotazama. Kwa sababu Yesu alipokuwa anawaambia Mafarisayo, mimi sio wa dunia hii, mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini, alikuwa aniongelea mtazamo. Anatazama, yani mtazamo wa mtu wa juu ni tofauti sana na mtazamo wa mtu wa chini. Tuelewane tu. Mtazamo wa mtu wa chini ni tofauti sana na mtazamo wa mtu wa juu. Aonavyo mtu wa chini ni tofauti na aonavyo mtu wa juu. Na ndio maana Yesu anasema sikilizeni, mkifanywa wapya, ule upya wenu sio kwa sababu umeongozwa sala ya toba tu, ila ni kwa sababu umegeuzwa na kufanywa upya. Mfumo wako wote unafuata taratibu za mbingu. Yaani system yako ni ya juu, sio ya chini. Na ndio maana mahali ambapo wengine wanalia, wewe unacheka, kwa sababu mifumo tofauti, system ni tofauti. Aonavyo mtu wa kawaida ni tofauti na aonavyo mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni system yake ni tofauti na mtu wa kawaida. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kwa system zetu ni tofauti kabisa. Jinsi ninavyoona mimi na jinsi anavyoona mtu mwingine wa system tofauti, mtazamo wetu utakuwa ni wa tofauti sana. Ndio maana hapo tunapata shida sana unapomwombea mtu na kumwambia mtu, bwana, nina HIV. Yes, una HIV eh. Hospitali, mafua na HIV, ugonjwa upi mkubwa?
Ukaambiwa una mafua ukaanza kusema, "Oh, nimekufa, nimekufa, mimi nimekufa, nimeambiwa na mafua." Unaweza ukaanza kulia hivyo. Ila mtu akiambiwa una HIV anatoka, "Ai, ai, ai, nimekufa," naona kama plani zote zimefanya nini? Sasa huyu kwa nini amechanganyikiwa? Ni kwa sababu ya system ya dunia hii imetambulisha kwamba HIV ni ugonjwa hatari kuliko mafua, na ikasema ya kwamba HIV haiponyeki lakini mafua yanaponyeka. Sawa sawa, ni system ya dunia hii. Lakini sisi sio wa system ya dunia hii. Sisi ni wa system ile ambayo nasema kwa kupigwa kwake, haijalishi ni HIV, haijalishi ni kansa, haijalishi ni kisukari, haijalishi ni malaria, kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Kwa hiyo mtu wa rohoni anavyoiona HIV na anavyoiona mafua ni sawa tu. Dawa ni ile ile moja tu, kwa kupigwa kwa Yesu. Ndio dawa ya vitu vyote. Mafua, kansa, kisukari ni kwa kupigwa kwa Yesu, ni kwa jina la Yesu. Kila kitu kinakaa sawa. Sasa hapo unapata shida sana. Mtu anakuja anakuambia na HIV, alafu namwambia katika jina la Yesu kuanzia leo ninaamuru HIV itoke ndani ya damu yako na kuanzia leo wewe ni safi. Amen. Kapime. Ambia, baba ushamaliza. Umemaliza hivyo hivyo tu nende kapime. Baba HIV nimesema. Naambia nimeshamaliza maombi. Damu yako iko safi, kapime. Tayari ameupinga muujiza kwa sababu ya ufahamu. Yaani yeye anaona kwa sababu ni HIV basi alitaka nianze kusema Jehova Yesu. Yaani kisa ndio ugonjwa mkubwa. Lakini sikiliza, iwe ni HIV, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Unaenda kupima unakuta safi. Kwa sababu kwa mtazamo wa mbingu ni tofauti na mtazamo wa system hii. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Na ndipo hapo watu wanapata shida, watu wanasukuma miujiza. Muujiza unakuja alafu anausukumia kule. Muujiza unakuja anausukuma utoke. Kwa sababu gani? Wewe unamwambia hiki, yeye anakipangua, anasema hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mtu anayekuja kuombewa anaumwa HIV ama kansa, ukitaka umpeleke anze kukuelewa elewa, mwambie tutafunga siku 100 halafu utapona. Ndio anaweza kaanza kukuelewa. Kweli kwenye 100 hapo hii HIV lazima itang'oka. Tukigonga hii 100 hii tumefunga kavu siku na mchana, hapo ndio itaondoka. Sikiliza, kwa jina la Yesu, iwe ni kansa, kisukari, HIV, chochote kile, jina la Yesu ni tiba ya kila kitu. Ndio mtazamo, ndio sheria ya mbingu. Haleluya. Mtazamo wa dunia hii unasema nini? Mtazamo wa Mungu unasema nini? Yesu anasema. Ndipo hapo ambapo Mafarisayo walikuwa wanajichanganya na Yesu, yani mpaka wanashindwa kuelewana. Kwa sababu Yesu anasema sikiliza, mkiniona mimi mmemwona Baba. Mkimuona Baba mmeniona mimi. Mimi na Baba ni wamoja. Jamaa wanasema hivi, huyu jamaa anaongea nini huyu? Kunta kusema kwamba wewe na Baba, yani kwa maana ya Mungu mnashirikiana kirahisi hivi, yani tukuone wewe hatumuone Baba. Anasema sikilizeni, mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Jamaa wanazidi kusema hivi, unaongea nini? Akasema sikiliza, chochote kinachofanyika kwa mwana, ukimuuliza Baba kupitia mwana, Baba anatenda ili mwana atukuzwe ndani ya Baba. Anasema nini hichi anaongea? Anasema sikilizeni, mimi huyo Ibrahimu mnayemuita baba, kabla yeye hajazaliwa mimi nilikuwepo. Wanasema sikiliza wewe, hebu tulia bwana mdogo, hebu tusikilizane. Wewe huna miaka hata 50. Ibrahim ni babu yetu wa miaka mingi iliyopita. Unasemaje ya kwamba wewe kabla ya Ibrahim kuzaliwa wewe ulikuwepo? Anasema sikilizeni, tofauti yetu ni kwamba mimi ninaongea kwa system ya mbingu, halafu ninyi mnaangalia kwa system ya dunia. Tutashindwa kuonana sehemu. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Iko hivi, ninaweza nikawa ninakutazama kwa system ya mbingu, alafu wewe unajitazama kwa system ya hapa duniani. Tutapata shida sana kuonana sehemu. Haleluya. Mtu mmoja ananiambia, Mume wangu mimi ni mkorofi. Ambia mume wangu mimi ni mkorofi, haijawahi tokea. Yaani huyo mume wangu akiingia watoto wanaenda kulala, mimi mwenyewe najificha. Nikamwambia nikasema, mama sikiliza, hiyo unayoongea ni system ya duniani. Mimi nataka nilete sheria ya mbingu. Nasema hivi, ninaomba leo hapa, alafu mume wako leo atarudi saa 11. Akasema, hey baba, hajawahi tokea. Nikasema shika simu hiyo vizuri. Nikaomba. Baada ya kuomba akasema, hey, baba, leo amerudi saa 11, namwangalia nahisi kama anaumwa lakini haumwi. Nikasema sikiliza, system ya mbinguni inaweza kutengeneza system ya hapa duniani vyovyote inavyotaka. Mimi ni wa system ya mbinguni. Unapomwita mchungaji, yani mchungaji ni wa system ya mbinguni. Anasema lolote atakalotamka wewe lipokee, kwa sababu ni mbingu zinasema kupitia yeye. Kwa hiyo akisema kuanzia leo haitakuwa nyekundu itakuwa nyeusi, sema amina. Akisema kuanzia leo ugonjwa uliokuwa unakutesa umeondoka, sema napokea. Ukisema kuanzia leo tabu na mateso mwisho, sema napokea. Kwa sababu ninaongea si kwa system iliyokuzunguka, ninaongea kwa system ya mbinguni. Ukiangalia vitu vya mbinguni ukavileta duniani ukavichanganya, huwezi elewa. Ni lazima uweze kutenga system ya mbinguni na system ya duniani ili uweze kuelewa kitu. Sikia nikwambie kitu kimoja, mkini ulikuwa unielewi vizuri, naomba utegeshe sikio. Daudi alipokuwa akimwangalia Goliath alikuwa anamwangalia kwa system ya mbinguni, lakini mfalme anamwangalia kwa system ya duniani. Goliath anaonekana mkubwa, zinga la jitu, pande la mtu limepanda juu. Biblia inasema likitoka likikohoa likisema majeshi yote ya Israeli yanakimbia, yanaenda kujificha. Goliath akinyanyuka akiingia ndani ndio anatoka, anasema uko wapi, uko wapi, uko wapi? Yamekaa tu kuoga woga. Kwa sababu gani? Yanamuogopa Goliath. Anasema Goliath alikuwa ni jitu ambalo halijawahi shindwa kabisa, mkisogelea na watandika na wakunja kunja mnakuwa kama karatasi. Sasa jamaa wanaangalia, wamekaa wameweka kambi, vita isiyoisha, kwa sababu wana uhakika hawezi kumpiga. Daudi anakuja anaangalia, anamwangalia Goliath hapa, anasema mbona huyu anachapika tu huyu, mbona huyu anachapika? Wale jamaa wanauliza, hivi unamchapaje Goliath wewe ka Daudi wewe na ulivyo kadogo hivi? Anasema sikilizeni, mtazamavyo ninyi sio nitazamavyo mimi. Nyinyi mnaangalia kwa system ya dunia, mimi naangalia kwa system ya mbinguni. Kwa hiyo ni ngumu sana kati ya mimi na ninyi kuonana mahali, niruhusuni tu niende. Wakasema basi sikiliza, sikiliza basi, ngoja tukuvishe haya madiri haya ili hata akipiga kombea usife bwana mdogo, ili tukutengeneze ukienda usife. Akavaa yale madude akayavuta, akasema haya mimi siyawezi. Akasema haya ni ya system ya duniani mnayoifuata ninyi, ambao mimi siifuati. Akasema mimi nina system yangu, nimtazamavyo yule siyahitaji haya. Hapa akasema hebu tulieni niwape historia. Alitokea mwanadubu, lakini kwa nguvu iliyo ndani yangu na kwa muunganiko na system ya juu nikamchana mwanadubu. Alitokea mwana simba naye nikamchana. Isitoshe huyu Goliati, subirini niwaonyeshe ufalme wa Mungu utakaoenda kufanya. Kwa maana hapa hatupigani kwa system ya dunia ya mimi na Goliati. Tunapigana kwa system ya mbinguni, yaani Mungu wa mimi na Mungu wa Goliati. Na ajulikane leo ni Mungu yupi, aidha ni wa Israeli ama ni wa Goliati. Akachukua kombe akasema, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Kilichokuwa kinapigana sio Goliath na Daudi, ni mfumo, ni system ya kimbingu kati ya Mungu wa Daudi na Mungu wa Goliati. Kwa hiyo kilichokuwa kinapigana, ile vita ilikuwa ni ya juu sio ya chini, ilikuwa ni ya juu sio ya chini, na ndio maana ilikuwa ngumu sana kwa wale jamaa kumuelewa. Nielewe vizuri sana. Kuna mahali ukiingia haueleweki. Ukifuata, ndio maana watu wengi ukisema umeokoka, ukiokoka vizuri watu wanaanza kutokukuelewa. Unaibiwa, unaambia mwache aende. Hii wewe ukashtaki, mwambie mwache aende. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si wa dunia hii. Yesu anasema mimi sio wa dunia hii. Kuna vitu mtapata shida sana kunielewa, kwa sababu I'm not of this system. Mimi sio wa dunia hii. Mimi ni wa dunia nyingine. Mimi si wa ulimwengu huu. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Ninachokiongea napata Connection kutoka juu. Ndio maana akawaambia yote aliyoniarifu Baba ninawaambia. Kwa sababu gani? Yupo duniani lakini ana download vitu vya rohoni vya juu. Akivileta kwa wajamaa hawaelewi. Hawaelewi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka kuanzia leo, tamani sana, amua sana kuanza kutembea kwenye system ya mbingu. Sio system hii. Amua kuanza kutembea kwenye system ya wapi? Ya mbingu, sio system hii. Ukitembea kwenye system hii ya dunia hii, kuna vitu vingi sana vya mbinguni utapishana navyo. Yesu anamuita Petro, anamwambia sikiliza Petro, hivi anamwambia unataka kutembea juu ya bahari? Njoo. Njoo. Kwa sababu ameona Yesu anafanya nini? Anatembea juu ya nini? Ya bahari. Akasema unataka kutembea? Njoo. Angalia, system ya dunia hii hai make sense mtu kutembea juu ya bahari, wala haiwezekani mtu kutembea juu ya maji. Ni nani aliyetembea juu ya maji? Ukisoma physics, ukiangalia law of rotation, kwa wale wanaosoma physics, law of rotation, kama unakumbuka, kuna mtu anayekumbuka ile law of rotation? Kanuni ya nini? Ya kunini? Ukitupa jiwe, jiwe haliwezi kufanya nini? Haliwezi kuelea, lazima litafanya nini? Ni sheria, ni kanuni za dunia hii. Lakini kanuni za mbinguni hazibanwi na kanuni za dunia hii. Na ndio maana Yesu alitoka akakanyaga maji na hakuzama. Kwa sababu hakutumia kanuni ya dunia hii. Kanuni ya dunia hii ukikanyaga maji lazima ufanye nini? Lakini kanuni ya mbinguni alikanyaga maji na hakufanya nini? Hakuzama. Angalia, Petro akamwambia kama ndio wewe, naomba na mimi nije. Nije kwenye kanuni ya mbingu. Akamwambia njoo. Alafu akakanyaga mara ya kwanza, akakanyaga mara ya pili. Biblia inasema hivi, alipotazama maji, alafu akaanza kuwaza system ya kuzama na kuelea, akaona kinachofanyika sio halisi. Halafu aliporudi kwenye system ya duniani, hapo hapo akaanza kuzama. Si kama kuna mtu anaelewa? Hapo hapo akaanza kufanya nini? Kama Petro asingekubali kuingia kwenye system ya dunia hii, angetembea tena, angeweza kumpita Yesu hapa, akarudi tena akampita, akarudi akaanza tu kucheza, ongeza hata kuanza kucheza juu ya maji. Kwa sababu gani? Yuko kwenye system ya wapi? Ya mbinguni. Sikiliza, kuna vitu ambavyo ukiwa kwenye system ya mbinguni unaweza ukacheza juu ya maji namna hii, hafu watu hawakuelewi kwa sababu haupo kwenye system hii. Sasa Petro hakuchukua, alitafakari tu. Alipotafakari tu akaingia kwenye system ya duniani. Alipoingia kwenye system ya duniani, hapo hapo akazama. Na ndivyo ilivyo kwako. Ukianza kuwaza mambo ya dunia, lazima uanze hofu ianze kuingia, wasiwasi inaanza kuingia, mashaka vinaanza kuingia. Huoni uzima tena, unaona mauti. Huoni tumaini tena, unaona kuangamia. Kwa sababu gani? Ufahamu wako umepelekwa kwenye system ya dunia. Na ndio maana angalia, system ya dunia inapoelezea mafanikio, inaelezea fanya kazi sana, soma sana na mambo mengine. Ni system ya dunia. Haleluya. Unapokuja kwenye system ya rohoni ni tofauti. Duniani aliyefanikiwa ndiye aliyesoma. Haleluya. Ukisoma sana si ndio umefanikiwa? Ukiwa na PhD umefanikiwa. Haleluya. Ukiwa na shule ya kutosha, wewe ni mwanasayansi, wewe ni architect, sijui wewe ni doctor, umefanikiwa. Haleluya. Lakini mafanikio ya rohoni anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa. Ndimo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la sio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kukaa barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utoao matunda yake kwa majira yake, na jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
Fanikiwa. Hiyo ni principle. Hiyo ni kanuni ya mafanikio ya mbinguni. Wewe njoo na PhD yako, panga nyanya zako, halafu na mimi wa rohoni nipande nyanya zangu hapa. Wewe unapiga mahesabu hapa, nyanya ziko 500, kwa nitatoa 500, nitaweka 200, nikitoa 200 nikiweka 500, hizi nikiuza nitapata faida shilingi 700, nikifanya mimi niko hapa nasema hizi nyanya zangu ni za 800, zitatoa 2000. Rikantabarababosaya riantokorama kasaka baba riantorikantama ya karababosaya. Unashangaa tu wateja wanakuja, nyanya shilingi ngapi? 800, chukua. Unaendelea change hapa ya rante kiboko saka. Wanakuja tena 200, wewe chukua. Yanakuja rakeshikita. Saa 4 zimeisha. Huyu bado mwenye PhD anasema hapa 200, 500, ikitoka 700. Wateja watakaokuja, oh, ni system ya marketing nimekosea. Sio system ya marketing umekosea, kibali hakikuwepo. Haleluya. Kibali hakikuwepo kwa sababu utaweka mpiga debe hapa atakupigia debe, lakini kama katika ulimwengu wa roho kibali hakipo, watapiga debe sana. Wewe hapa unachomoka tu kwa sababu haupo kwenye system. Mafanikio, sisemi usisome. Kusoma ni muhimu sana kwa kawaida ya dunia hii. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe alimuita mwanafunzi wake akasema, eti hivi kweli sisi unavyoona tunafaa kulipa kodi? Akasema a, sisi hatufai bwana. Akasema basi sikiliza, wewe nenda kwa samaki mmoja kule mchukue, utamchana, utakutana na kodi yangu mimi na ya kwako. Kalipe kodi ili tuweze kufanya nini? Kuweka mambo sawa kwenye system hii. Lakini kumbuka sisi sio wa system. Kwa hata wewe nenda kasome kuweka mambo sawa kwenye system hii, lakini wewe sio wa system hii. Sio kama kuna mtu anaelewa maana. Usije ukaacha shule ukasema, ha, mchungaji kasema tuache shule, sisi sio wa system hii. Sikiliza, utaangamia kwa kukosa nini? Nisikie vizuri ninachosema. Hiyo shule unayoisoma ili kuzalie matunda ni mpaka milango na malango ya mbinguni yaachie baraka. Kuna mtu mmoja nimemaliza naye chuo kikuu mwaka 2006, nilivyomaliza chuo kikuu hapo mpaka leo mwaka 2019, ni miaka karibia 10 na ngapi, mpaka leo hajapata kazi. Kila siku namuuliza kazi, yaani unajua bwana, kazi imekuwa changamoto. Naambia miaka 10 yote hamna kazi ni changamoto na una degree. Unawaambiaje hawa ambao wanasoma sasa? Inamaanisha waache kwa sababu wewe mpaka leo kaka umeshindwa kutuongoza kwamba kazi inapatikana na ulifaulu. Hasa huwa anamwambia sikiliza, njoo kanisani nikuwekee mikono, tuliitie jina la Bwana, milango ifunguke, la sivyo utazeekea mtaani. Kwa sababu system ya mbinguni ndio inayooperate system zote za dunia hii. Ukifeli kuitengeneza system ya mbinguni, kuna karata hapa hazitapangika. Ili uweze kusoma na ulichokisoma kikuzalishie matunda, ni lazima kwanza elimu yako uiambatanishe na system ya mbingu, ili elimu yako iwe kama rungu la wewe kwenda kufanikiwa. Yesu aliwashangaza wanafunzi wake. Wamepita, akaangalia mtini akakuta hamna chakula. Anaangalia tunda hamna chakula. Akaambia, wewe mti, kuanzia leo halitatoka tunda kwako. Halitatoka tunda kwako. Hapo wale wanafunzi wake wakashangaa. Yamkini walijiuliza, hivi Yesu sasa anaongea nini hapa? Wakaondoka. Wanarudi kesho yake wanaangalia. Wao waliokuwa wanamshangaa Yesu anaongea nini, ndio waliokuwa wa kwanza kushangaa kilichotokea. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu kilikuwa nje ya system ya dunia hii. Kwa sababu ni jana wamepita ameulaani mtini, kesho wanapita wanakuta mtini umekauka kutoka shinani. Cha kwanza, si kawaida na si hali ya kawaida kwa system ya dunia hii mti ukanyauka na ukakauka kwa siku moja, labda umechomwa moto. Yaani haujachomwa moto alafu umenyauka toka shinani, umekauka kabisa. Wao ndo wakamwita Rabi, wakamwita nani? Yesu, angalia. Huu ndio ule mti ulioulaani jana, cheki leo ulivyo. Akaambia, sikilizeni, hamjajua system ya mbinguni. Bado hamjajua system ya mbinguni.
Ukiwa na imani, anaambia ukiwa na imani kiasi kidogo cha chembe ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka, ukang'oke bahari, ukapande baharini au ukatupwe baharini, na itatokea. Akasema hiyo ni system ya wapi? Ya mbinguni. Na akasema ya kwamba lakini endapo kama hautakuwa na hofu, wasiwasi na mashaka, ukawa na uhakika wa system ya mbinguni kwa 100%, utauambia mlima huu ng'oka uende wapi? Baharini, nao utaenda. Unayoyapitia ukiangalia kwa system ya duniani huwezi kuyang'oa. Sisi ingawaje tunaishi dunia hii, sisi sio wa dunia hii. Mambo yetu ingawaje tunayafanyia katika dunia hii, hatutakiwi kuyatazama kama dunia hii inavyotazama. Mitazamo yetu lazima iwe tofauti na mataifa wasiomjua Mungu wamtazamavyo. Sisi ambao system yetu ni ya mbinguni, hapa unaona hii pana ukuta, sisi tunaona njia. Biblia inasema atafanya njia mahali pasipo na njia. Changamoto zetu ziko hapa. Tunataka tusolve, tunataka tutatue matatizo kwa mtazamo wa dunia hii, lakini tuhitaji msaada kutoka mbinguni. Kwa lugha nyingine, tunataka tutatue matatizo yetu kwa mtazamo wa chini, alafu tupokee majibu kutoka juu. Hapo ndipo tunapokosea. Lakini ushindi uko wapi? Pale ambapo tunaishi katika dunia hii, tunayaangalia mambo ya dunia hii, lakini tunayatatua mambo ya dunia hii kwa kufuata utaratibu na maelekezo na mfumo wa kutoka juu. Ndipo hapo ambapo tunaweza tukayatatua matatizo na yote akawa sawa. Huwa napingana na watu si kwa maneno, lakini kwa roho. Mtu anakuja hapo ofisini, unajaribu kumwambia kitu, wewe unakiona, yeye anakipinga. Yeye unakiona, anakipinga. Yaani unachokiona unamwambia anakipinga, mpaka inabidi kipindi sasa uingie ufanye unabii juu yake ili sasa umweke sawa. Vitu ambavyo haviwezi kumsaidia lakini vinajaribu kusaidia ufahamu wake. Unaambia wewe sikiliza, nyumbani kwako wewe, nyumbani kwako pako hivi, unaingia mlango huu, chumbani kwako ni hivi, hata leo kitanda hujatandika, umekurupuka tu. He, he, baba umejuaje? He, he, baba umejuaje? Anasema basi tulia sasa. Ngoja tuongee sasa yanayokuhusu ili ujue hatuongei kwa system ya dunia hii. Ile system ambayo mimi hata nyumbani kwako sikujui, naweza nikajua utaratibu na arrangement yote ya chumba chako. Wewe unajua Mungu anayenitumia anajua arrangement nzima ya maisha yako. Akikwambia nenda, nenda. Akikwambia rudi, rudi. Akikwambia kaa, kaa, simama, simama. Maana ndipo penye chimbuko la baraka zako. Nisikilize kwa makini. Hapo sasa ukimwambia hivyo ndio anaanza kusema ndio baba, ongea na kusikia. Hapo ndio tunaanza kwenda sawa. Lakini la sivyo ukimwambia hiki, yeye anachukulia na waza vitu vya kawaida kabisa. Ukimwambia sikiliza, unaenda kupona, nakwambia nimeambiwa na daktari huu ugonjwa sio. Namwambia ndio, daktari amesema huu sio ugonjwa kupona, lakini Mungu anaponya. Anakuambia sijajua kwa sababu hata mjomba wetu naye alikufa kwa ugonjwa huu huu. Unamwambia haijalishi mjomba wako alikufa kwa ugonjwa gani, wewe sio mjomba yule. Wewe umejiunganisha na Kristo Yesu, wewe umemjua Yesu. Kwa hiyo uponyaji wako watoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utapona. Baada anasema amina. Ukiona mtu amesema amina namna hii, ujue anakuambia hilo la kwako mchungaji, likitokea sawa, lakini hilo sio langu. Ndio maana ajibu amina. Ambaye amepokea anasema amen. Hallelujah. Amen. Napokea. Fungua katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Mstari wa 3 sura ya 31. Anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo ayashuhudiayo, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia Muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye ampa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Anajaribu kuendelea kuongelea kwa habari ya system ya mbinguni, mawazo ya mbinguni. Angalia unaongea nini, unachokiongea kinashuhudia kwamba unafuata system ipi. Ni rahisi sana kumjua mtu kama ni wa system ya dunia ama ni system ya mbinguni. Mwangalia anachoongea, mwangalia anachowaza ambacho anakitoa mdomoni. Utagundua tu huyu sio wa system ya dunia, sio wa system ya mbinguni, ni wa ya dunia. Mwangalia akipitia gumu anaongea nini, mwangalia akipitia gumu anakiri nini. Anakuambia sidhani kama itawezekana. Mkanseli huyo, mbinguni sio mwenzetu, bado anatembea huku huku chini. Bwana unaendeleaje? Mbona ai bwana tunapigana. Mkanseli huyo, mwacha endelee kupigana huku mtaani, si huyo sio system yetu. Hali ikoje? Hali ngumu. Ai baba, mambo yani siku hizi, hela siku hizi bwana mpaka ipatikane. Kanseli huyo sio mwenzetu, sio mwenzetu. Bwana umefanikiwaje? Bwana nimepambana, yani usione hivi nimepata hiki, nimetoka jasho, nimepambana, yani nimetumia akili yote, nimetumia elimu yote, nikapigana, nikaongea vizuri sana, halafu ndio nikapata hiki. Kanseli huyo sio mwenzetu. Huyo sio yule atakayesema yote hii ni neema ya Bwana. Usione hivi, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Unaona yote haya tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hata hili ni Bwana. Mbona mambo kama hivi? Sikiliza, mtaendekeaje? Mbona mambo kama magumu? Unasema haijalishi kuna ugumu, Bwana atatupigania. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Mwangalia anaongea nini, anakiri nini, ndio utajua huyu mtu ni wa system ipi. Watu wanaangamia ama tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Tunategemea vya mbinguni wakati tunatembea kwenye system ya duniani. Na ndio maana Daudi akasema, nitainua macho nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyekubali mguu wangu fanywe nini? Sogezwe. Wewe ukitazama milima, nimekuisha mimi, mama yangu. Mama yako hana njia, wala si kweli, wala si uzima. Yupo ambaye ndio njia, kweli na uzima kunalolipitia. Mkirini yeye atanyosha mapito yenu. Unapitia nini? Unachokiongea ndicho kitakachokupeleka kwenye system unayoitembelea. Tutajua unatembelea system ipi kwa unachokiongea, unachokikiri, kinachotokana na unachokiamini. Tukiona unakiri, hata nikiwa mchungaji, hata nikiwa askofu, hata nikiwa nabii, kama sikiri ushindi, piga X. Kesho bomoa. Haijalishi una cheo gani, haijalishi una wadhifa gani. Sikiliza, kuna mahali huko mtaani unaweza ukapita ukafanya kitu watu wakamuona Mungu wako, wakajua huyu hatembelei kwenye system hii, huyu anatembelea kwenye system ya wapi? Hii system hii ya kuchukuana, kwenda kusutana, kwenda kuulizana, niliambia umefanya sijui nini hivi, sijui nini, ni system za dunia hii. Ukiona mtu yuko namna hiyo, piga X, sio mwenzetu. Na watu wa namna hiyo wanajisahau, wanaleta mambo hayo hadi ofisini kwa mchungaji. Mchungaji, hivi kwa mfano mimi hapa sasa, kwa mfano nitolee mfano mchungaji, mimi nikutolee mfano afu wewe ndio uone una hukumu vipi. Eti kwa mfano mtu fulani nikamwambia tulia hapo hapo kwanza. Tuhame kwenye hiyo system, badili gia ili tuende pamoja. Huku Uliko mimi siko, chomoka mwilini, ingia rohoni, tujadili ya juu sio ya chini, ili tuweze kuonana. Kwa sababu unajaribu kuleta unaleta mfumo kwa mtu ambaye sio wa mfumo huo. Wa rohoni tunajua kabisa kwamba vinavyoendelea rohoni ni kitu fulani. Wa mwilini wanajua vinavyoendelea mwilini ni vitu fulani. Nina changamoto ya ndoa yangu, ninajua nitatatua vipi ndoa yangu. Kuna mtu hapa hapa anakuja anaambia, baba, nimeona bora huyu mwanamke nimrudishe kwao. Kisa huyu mwanamke hanitii, haniheshimu, hanifanyi nini, hanifanyi nini, hanifanyi. Naambia uko kwenye system ipi? Uko kwenye system ipi? Ndicho kwanza. Kwa sababu kama uko kwenye system ya mbinguni, tutamuitia Bwana. Bwana atatengeneza kila kilichopinda. Penye bonde atasawazisha, penye kilima ataweka tambalale, kwenye na mambo yataenda, na tutamshuhudia Bwana kwamba ametenda. Kwa sababu sisi sio wa system hii. Haleluya. System ya mbingu inaweza kubadilisha mazingira ya system ya kawaida. Ndio kilichomtesa Yusufu. Yusufu anatembea na baraka sio za chini, za wapi? Za juu. Lakini yupo wapi? Duniani. Lakini anatembelea baraka za wapi? Za juu. Anaingia kwenye nyumba ya Potifa, anagusa kiriba cha mchicha. Mchicha baada ya kuota wiki mbili unaota siku tatu. Potifa anasema, imekuwaje hii? Yusufu, hebu kamua maziwa haya. Mwingine amekamua lita 3 pale, Yusufu anakamua lita kama 50 hivi. Ng'ombe yule yule, huyu kakamua lita 3, huyu anakamua lita 50. Ndipo hapo Potifa akasema, sasa Yusufu, wewe utakuwa bwana wa yote mahali hapa. Kwa sababu Yusufu alikuwa anaishi nyumbani kwa Potifa, lakini anatembelea baraka za juu, sio za chini. Mwangalie Yakobo. Yakobo anatembelea baraka za juu. Yuko kwa Labani. Labani anashangaa. Toka Yakobo amekuja, wanyama wanazaliana, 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 wanazaliana. Baadaye akagundua akasema, niliye naye huyu anatembelea baraka za wapi? Za juu. Akamwambia, sikiliza, endelea kuchunga, endelea kuchunga. Akamfanyia na ujanja ujanja pale, ukisoma pale utaona alikuwa na mke huyu, akambadilishia hapo, akaleta janja janja, akamuongezea muda mwingine. Kumbe issue sio hao watoto wake. Issue huyu jamaa anatembelea baraka za juu, niendelee kuwa naye ili nibarikiwe. Ujanja wote umeisha, ikabidi aseme, unajua Yakobo, sikiliza, mimi nimejua kwamba wewe unatembelea baraka za juu ambazo mimi huko sipo. Endelea kukaa na mimi niendelee kutembelea baraka hizo hizo. Wakakaa wakasema, basi tukubaliane, tupeane mshahara. Mshahara gani? Akasema, sasa sikilize Laban, kila ng'ombe ama mbuzi ama kondoo atakayezaliwa na malaka malaka, huyo wa kwangu. Halafu huyo atakayezaliwa vizuri ana rangi moja, huyo wa kwako. Halafu mimi niendelee kukusaidia kuchunga chunga. Wakakubaliana sawa. Sikiliza kazi yake iliyoanza. Ng'ombe wanazaliwa mapacha watatu, wote malakalaka, mbuzi malakalaka, kondoo malakalaka, malakalaka amejaa. Alafu kafika kipindi ya kwamba sasa malakalaka ametosha, naondoka zangu. Akasema au siondoka? Akasema naondoka, nimemaliza. Akasema baraka ulizonazo Yakobo, ukiondoka mimi huko hali itakuwaje? Kwa sababu Yakobo katoka kwenye baraka zisizo za kawaida, na Labani mwenyewe amejua kwamba ana baraka zisizo za kawaida. Na hivyo ndivyo ilivyo, mnisikie vizuri. Hata nyinyi wageni wangu ambao ni wasomi mmekuja leo kunitembelea, mtaondoka, mtaenda, mtamaliza chuo, mtaondoka. Likumbukeni neno hili la leo. Kama unatembelea baraka za chini, mzee, utachoma sindano wapi? Watu wanasema yule mama hana mkono mzuri yule. Akichoma sindano anachoma huku, lakini hadi kichwa kinauma, kwa sababu hujatembelea baraka. Unashangaa unaenda sikio zamu, wagonjwa watasema nimekuja, nitakuja kesho. Kumbe anakimbia mkono wako kwa sababu haujabeba nini. Lakini kuna mwingine akikuchoma sindano mpaka unauliza, he, umemaliza? Ama nishamaliza. Hey, umechoma? Nishamaliza.
Haiumi kwa sababu mkono wake umebeba nini? Baraka. Hujawahi kung'olewa jino na mtu, unang'olewa jino unaongezewa, unakuwa kama sura, una sura nne. Ukote unavimba, unaongezeka hapa, unavimba. Mpaka unauliza hivi nilivyong'olewa nikapitishwa sehemu nikapigwa na ngumi tena ama ni jino tu? Anasema ni jino tu. Ah. Kumbe ni mtu hajabeba baraka. Akikung'oa jino unavimba uso mzima. Mwingine akija akikung'oa unang'olewa, alafu unarudi kazini, unaendelea kama vile hujatoka kwenye kung'olewa. Kwa sababu gani? Wanasema ana mkono mzuri. Hiyo ni maneno ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho huyo mtu amebeba baraka. Wafanyabiashara mnanielewa mahali hapa? Usije ukalalamika, mbona nauza sifanikiwi? Unatembelea upako upi? Unatembelea nguvu ipi? Unatembea kwenye system ipi? Ukiwa kwenye system ya mbinguni uza chochote mahali popote. Ukitembelea system ya duniani, sikiliza, ukitaka kuuza nenda Kariakoo kwenye watu wengi, ndio ukauze huko. Ndio system ya dunia inavyosema, nenda Kariakoo kwenye watu wengi. Lakini system ya mbinguni, wewe uzia hapa tu, Kariakoo watakufuata. Kwa sababu unatembea kwenye anointing, unatembea kwenye system ya mbinguni. Ni system gani unatembelea? Haleluya wapendwa. Tutajua unatembelea system gani vile unavyotatua matatizo yako. Unatatuaje matatizo yako? Mpendwa kabisa, umeokoka, unaenda kutoa mashtaka kwa baba mkwe. Yaani baba mkwe ambaye hata hajaokoka. Alafu hujui hata alikuwa anakutazamaje. Si ajabu walikuwa wanakuita mchungaji huko. Alafu pasipo kujua kwamba wanakusemaje kule. Anasema yule mtumishi ana mafuta, yule, yaani katika familia yetu yule ndo aliyeokoka, yule ndo anayemjua Mungu. Alafu kesho umepigwa ngumi ndani, unaenda kusema tena kwa yule yule baba, kwa kweli hii ngumi niliyopigwa naona bora basi, yaani mimi bora nife. Jamani, sasa kama huyu naye ni mchungaji tunayemtegemea naye anasema bora afe, tutapata kupona kweli? Ni system ipi una solve matatizo yako? Unapopata shida ni system ipi na kuongoza? Ni mfumo upi unakuongoza? Jiangalie mwenyewe, jikague unavyotatua matatizo yako, ndio utajua una Mungu ama huna Mungu. Achana hii ya kusema haleluya Yesu ni Bwana. Hiyo hata mimi naweza nikasema na mwingine anaweza kasema. Tunakutana na watu mtaani, si wanatusalimia hivyo hivyo wapendwa. Mara ngapi tunaona hata wanasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, sijui tumsifu Yesu Kristo, sijui asalamu alaykum, sijui anasalimia salamu zote hadi Kimakonde. Inamaanisha na yule aliyesalimia ameokoka? Hapana, tutamjua vile anavyotembea kwenye mambo yake. Ndio tutajua hata sipotangaza ameokoka, lakini system ya kutatua matatizo yake na vile anavyotembea tunajua kabisa huyu ameokoka. Na ndio maana hata Biblia inasema tutawatambua kwa matunda. Kwa matunda ndio tutatambua kwamba huyu mtu anatembelea kwenye system ipi. Hii ya kawaida wala usikutishe. Angalia system. Na ndio kitu kinachotutesa wengi. Nimeokoka lakini hayupo kwenye system ya waliookoka. Hayupo kwenye system ya mbinguni. Nimeokoka, mguse kidogo muone shughuli yake. Unamkuta hapa ni mzee wa kanisa, lakini nyumbani muangalie, mkanyage tu kidogo uone shughuli yake. Anakupiga wewe hadi walio karibu na wewe. Piga wote, anachanganya wote, anasema umeponzwa kwa kuwa karibu na dhaifu na dhalimu. Na huyu huku unamuona kama ni mtu wa Mungu. Sikiliza, upo kwenye system ipi? Unatembelea system ipi? Usiseme natembelea system ipi. Kaa kimya, tutakutambua kwa matunda. Matunda ndio yatakayotutambulisha unatembelea system ipi. Mtazamo wako, namna unavyosolve mambo yako. Kuna namna ukiongea tu watu wanajua kabisa wewe ni wa system fulani. Angalia, Yesu akawaambia wanafunzi wake, anawaambia eti huko nje wananiita mimi nani? Huko nje wananiita mimi? Wengine wakasema, wengine wanakuita si Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita ni Elia, wengine wanakuita si nani, wakasema pana. Hawa na ninyi je, mnaniambia mimi ni nani? Kuna jibu alilitoa Petro pale. Yesu akasema, we Petro, kwa ninavyokujua wewe na system yako huwezi toa jibu hili. Hili jibu sio la system hii. Hii jibu sio la system hii. Petro, hizi sio akili zako. Hili jibu umelidownload sehemu sio lako.
Limekuja sio la system. Yani ninavyoangalia Petro, akili zako, mtazamo wako, tembea yako, huwezi libeba jibu hili, kwa sababu jibu hili sio la system ambayo wewe unaifikiria. Akasema sikiliza, damu na nyama havijakufundisha wewe. Hili jibu limeletwa straight kutoka kwenye kiti cha enzi, limeingia kwako Petro, na juu ya hilo liloliongea nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Alikuwa akiongelea nini? Anajenga kanisa wapi? Kwenye ile knowledge, kwenye ile system ambayo ilikuwa downloaded, ilitolewa kwa Petro. Akasema juu ya hiyo knowledge, juu ya hiyo understanding, yani juu ya huo ufahamu, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kuna mahali fulani shetani anaweza akatamani kukusogelea, hapo akiangalia mfumo unaotembea nao sio wa chini, sio wa juu, anaamua kuondoka zake. Hawezi kumgusa mtu mwenye system ya mbinguni. Atapita tu, atakudanganya danganya, atakutoa kwenye ile system ya mbinguni, uanze kutembelea system ya kawaida, ndio apate kukuingia. Shetani hamuingii kila mtu, mapepo hayamuingii kila mtu. Usizani unaweza ukawa unatembea mapepo yakaja pwa pwa, hayamna. Kuna mfumo fulani haukukaa sawa, ndio maana mapepo yakapata entrance point, yakapata mahali pa kuingilia. Wewe ni wa mfumo upi? Mfumo wako ndio utakaoleta protection, divine connection. Niseme nini kwa Kiswahili? Ulinzi, baraka za kimungu zinakuja kutokana na mfumo uliopo. Uko kwenye mfumo gani? Mfumo ni zaidi ya maisha ya kawaida. Mfumo ni kitu kinachokucontrol wewe, kuanzia ufahamu wako, unavyoongea, unavyoishi. Ndio maana Yesu akasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninachokiongea tunashindwa kuelewana. Ninachojaribu kukieleza kwenu hamkielewi, kwa sababu ninachokiongea sio cha dunia hii. Ningeongea vitu vya dunia hii mngenielewa, lakini kwa sababu naongea vina vitu vya juu, ndio maana tunapingana kila siku. Kuna kipindi Yesu alikuwa anaongea, na ukisoma hapa utakuta mwishoni mwa mazungumzo haya Mafarisayo walibeba mawe wakataka kumpiga Yesu, akaamua kutoka zake hekaluni akaondoka. Kinachofanya Mafarisayo wabebe mawe kutaka kumpiga Yesu ni nini? Knowledge system ambayo Yesu anatembelea sio wanayotembelea wao. Kwa hiyo Yesu kila mahali alipokuwa akiongea walikuwa wanaona kama anawapinga, lakini kumbe Yesu alikuwa hampingi mtu yoyote, lakini alikuwa anajaribu kuiwakilisha ile system ya maisha yake, ya kwamba yeye sio wa dunia hii, yeye ni wa juu. Akiichukua system ya juu akaileta chini, wale watu wa chini wanaona kama wanapingwa, lakini kiukweli Yesu hakuwahi kumpinga mtu. Alikuwa akitembea kwenye system ya mbinguni. Na ndio maana hata leo wewe hivi, kuna baadhi ya marafiki ukiwaacha ukakaa nao mbali hawatakuelewa. Watajua unawapinga, unawatenga, wataongea tu. Lakini kiukweli kutokana kwa wanaoyaongea, wanaoyafanya, yani na system iliyopo kwako, hivi vitu havichangamani. Utajikuta tu unakaa mbali na wao. Kinachokufanya ukae mbali na wao ni system, ni mfumo. Na hii imekuwa imewatesa watu wengi. Wamesema wameokoka, wamesema nimempa Yesu maisha yangu, wanasema mimi ni wa Kristo. Anakiri maneno mengine, lakini mfumo anaoishi ni mwingine. Anachokikiri, anachokiongea na anachokiishi ni vitu viwili tofauti. Ujue anachokikiri akijatoka ndani, kinajengwa tu juu juu. Na hicho nimewatesa watu wengi sana. Asilimia kubwa ya kanisa la leo wanasema ni Wakristo lakini si wanafunzi wa Kristo. Wanasema ni Wakristo lakini si barua, hawafanani na Kristo. Anasimama tu anaongea, anasema mimi nimeokoka, eti kisa anasali kanisa la wokovu kama hili. Sikiliza, kusali kanisa la wokovu kama hili alikufanyi wewe umeokoka. Wokovu unakuja na kuthibitishwa pale ambapo mfumo wako umegeuzwa. System yako imegeuzwa, hadi kuwaza kwako kumegeuzwa, kutenda kwako, mienendo yako, ongea yako, maisha yako, hadi watoto wa nyumbani kwako wanaona kabisa mama na baba wamebadilika. Hadi majirani wanasema hapana, kuna kitu kimebadilika. Hadi nyumbani kwenu, familia yenu, kuna kitu wanaona kimebadilika. Hapo tunasema system imebadilika, mfumo umebadilika. Wewe sio wa dunia hii, unaishi duniani lakini wewe sio wa dunia hii. Ile mfumo wote umebadilika, tunakuona kabisa kwamba wewe sio wa dunia hii.
Wewe ukaniambia wewe ni wa dunia hii alafu una wanawake watatu nje. Ama unasema haleluya, nimekuja tuombe. Hapo nakuta mmejisahau na nyinyi tena mkutembea rohoni, mmempa mic na yeye ndo anaanza kuongoza maombi. Tuliombea kanisa. Baba katika mbona sasa haya maombi tunaomba kila siku hamna kinachotokea. Kumbe anayeomba anataka aombe vya juu wakati yeye ni wa chini. Atakupaje? Biblia inaeleza wazi ya kwamba mkiomba kitu kwa Baba yeye atawapa, lakini lazima uwe ndani ya mwana, uwe mzabibu, uwe tawi ndani ya nini? Ya mzabibu. Ukiwa tawi ndani ya mzabibu utakula baraka za mzabibu. Ukiwa tawi ndani ya nini? Ya mzabibu. Kuna watu wanataka kupata matunda kutoka kwa mzabibu wakati wao sio matawi ya mzabibu. Lazima uwe tawi la mzabibu. Na hiyo ndio changamoto tunaipata kwenye kanisa la leo. System tu. Akiwa kanisani, system ya kiroho ya juu. Akiwa kazini, system nyingine. Kuna watu wengine Jumatatu hadi Jumamosi wanakuwa na system fulani. Jumapili asubuhi wana system nyingine. Ndio wale unakuta Jumatatu ikiingia tu redio tarabu, wale si nini nini, amekwenda atarudi tumuone kama atafanikiwa huyo, si nini nini, tarabu Jumatatu hadi nini? Jumapili. Ikifika Jumapili asubuhi tu redio ile ile unasikia inaimba tunakuabudu Bwana. Hata unachanganyikiwa sasa, huyu ni wa wapi? Ni wa system ipi? Ni wa system, kwa sababu system inamaanisha ni mfumo mzima, na ndio maana nimetumia kitu system mwanzo hadi mwisho, ili ukiconnect na system. System maana yake ni nini? System ni kitu ambacho, yani system ni mfumo mkubwa sana. Nikiongelea kitu kamoja kamoja message yangu itayumba. Nataka niongelee system ni mfumo wa maisha yako yote. Unabadilika mazima, tukuone kanisani ni yule yule, tukienda nyumbani tukute ni yule yule, tukija kazini kwako tukute, tukija kwenye familia yako tukute unatambulika kama tunavyokutambua kanisani. Na ndicho hicho, watu wengine system zao ni temporary, yani ni za muda. Akienda na wahuni naye anakuwa muhuni. Yaani alivalia suruali hapa, akikutana na wahuni wale wanakuja anashusha na yeye anaenda. Anaenda suruali ameishusha kwa sababu yuko na wahuni, akifika pale kuna mzee wa kanisa anaipandisha. Anaenda kwa mzee wa kanisa, wewe akifika kuna masela anaikunja huku. Wewe ni wa system ipi? Hawakusomi. Huku tunakuita shemasi, mtaani wanakuita yule msela. Ukienda nyumbani wanakuita yule si hivi. Kila kona una jina, na wakati wewe ni mtu mmoja unatembelea system ipi? Ndio hao Yesu aliyosema atawatapika. Watu ambao wana mifumo, wana system zisizoeleweka. Kuna watu hawaeleweki hivi. Yaani mpaka mnajiuliza, yani ili kujua kama ameokoka ni mpaka mkae kwenye kikao. Wewe unamuonaje? Ameokoka? Labda ameokoka. Atakuwa ameokoka manake juzi alikuwa kuna kitu fulani hamna kile, mbona alitumiwa tu. Oh, nilijua niko yeye. Yaani watu wanakujadili ili kukufikisha kwamba je, huyu mtu ameokoka ama hajaokoka. Yaani haueleweki eleweki hivi. Wakikuangalia kama njano, kama gold hivi, kama nyekundu, yaani hawajui kwamba wewe ni rangi ipi moja kwa moja. Mpaka wanaogopa, huyu nimpe hela. Huyu tusimpe kwanza. Tusubiri atumwangalie kwanza. Yaani wanapata shida. Kwa sababu gani? Mifumo yetu. Na ndipo hapo tunapokosa ushindi. Mifumo. Haleluya wapendwa. Kila kitu kina gharama. Kuutambulisha mfumo kila kona kuna gharama. Ukitaka kuijua gharama ya kutambulisha mfumo kila kona, muangalie Yesu. Yesu alipata upingamizi kwa ajili ya kuwa straightforward kwenye mfumo aliotangaza. Aliutangaza. Kuna kipindi aliamua kukaa kimya ili asikatae, alikaa kimya. Anambia mwingine sasa, nasikia wewe ndio mfalme wa Wayahudi bwana. Kuna mahali alijikalia kimya. Kutotafuta matatizo akakaa. Hakusema mimi sio mfalme wa Wayahudi. Alikaa kimya.
Kuna mengine anasema, naona wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Wanasema wewe wasema. Wewe wasema. Ametulia kimya. Alafu kuna mahali akasema yes, mimi ni mfalme. Kwa sababu gani? Lazima mfumo wako tujue wewe ni nani. Kinachotufanya tu tunafanya maombi mchana na usiku ni watu kugoma kutembea kwenye, yani unamuombea hapa leo, sawa? Unamuombea hapa leo mtu akitoka hapa anaenda kwa boyfriend. Kuna siku tulikuwa tunamuombea binti moja hapa, mapepo hayakuongea kwamba tunamleteaga nani? Boyfriend. Yaani kuna ka boyfriend kamesetiwa kakwenda kumchomoa jamaa kwenye mfumo. Kwa sisi hapa tunakazana, pokea nguvu za Mungu. Alafu mapepo yameondoka, tunasema sasa tunaamuru nguvu za Roho Mtakatifu zikufunike. Unafunikwa nguvu, unatoka una utukufu. Ka boyfriend kametegeshwa pale. Ukifika tu unakutana nako kale kana kubeba, mnaondoka. Ukirudi mweupe, huna hata kachembe, kwamba hata hatua za malaika zimefutwa kabisa, kwamba hakuwahi kanyaga hapa. Kwa sababu ya nini? Ya mfumo. Wapi wangapi hawapokei baraka za kudumu? Baraka za kudumu haziji kwa sababu ya mfumo. Akiwa kwenye biashara anatumia nyenzo za dunia hii. Akirudi usiku nyumbani anaiunganisha biashara yake na mbingu. Yaani akiwa nyumbani anasema, Baba, ninahitaji neema yako, ninahitaji nguvu zako katika biashara hii, ninakuhitaji wewe tu. Alafu akienda kwenye biashara anaanza kupiga madili. Bwana, unajua pale pana simenti kama 5 hivi, afu jamani kama amezichukua kule kiwandani kwa anataka auze nusu bei. Naambia leta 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 leta. Leta leta kwa nusu bei. Umejisahau una operate kwenye system ipi? System uliojikabidhi na kujitia wakfu nyumbani ni nyingine, na ukija kazini system inayofanya ni system nyingine. Ndio tunapofeli. Yaani mpaka udanganye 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 udanganye, unadanganywa. Yaani mtu anaamini ya kwamba kimdanganya mtu ndio anafanikiwa. Yaani haamini ya kwamba Mungu anaweza kumfanikisha pasipo kudanganya. Kwa hiyo anadanganya ili halafu eti anakuja, kuna wengine hata wanakujaga ofisini wanasema, mchungaji, niliongea uongo mtakatifu. Hakunaga uongo mtakatifu. Uongo mtakatifu upi? Eti ana maana kwamba aliongea uongo uliomfanya afanikiwe. Eti anauita uongo mtakatifu. Kuna uongo gani mtakatifu ulioandikwa kwenye Biblia? Alafu kuna mtu anakuja akanitolea akasema hata Ibrahim alivyoonana na yule nani yule alimdanganya kwamba huyu ni dada yake. Nikamwambia kwani uongo? Kafuatilie. Yule alikuwa ni dada yake kweli. Ibrahim alimoa ndugu yake. Zamani watu walikuwa wanaoana ndugu, kwa hakudanganya. Tutakapokuja kwenye Bible study, tutakapoenda kusoma hicho kitabu utaelewa. Hasa watu wanachukulia pale, wanakuta anadanganya, anadanganya, halafu bado anamkiri Yesu. System. Mwambie jirani yako system. Mwambie wewe ni wa system gani? Wewe sio mongo mongo. Wewe hudanganyi wewe. Kama unadanganyaga umepigwa X. Anza upya leo. Aliyekuwa anapita hapa akaitwa, aliyekuwa na mapepo yule. Si alikuwa anatembea vizuri? Lakini akaitwa, si ndivyo? Alikuwa amegeukia kule, si ndivyo? Lakini akaitwa, si ndivyo? Alipogeuka, alivyoitwa hakugeuka moja kwa moja akaanza kukimbia. Si mlimuona? Swali linakuja. Mimi niliyemuita nilijuaje ya kwamba yule anayetembea vizuri pale sio yeye, ni mapepo yanatembea? Nilijuaje? Lazima utembee kwenye mfumo unaokuwezesha kuona. Mmenielewa? Mmenielewa? Aliyelala hapa si ameambiwa kwamba madaktari walitaka walete uharibifu kwenye kizazi? Hakuwahi kuniaga mimi kwamba naenda kusafishwa. Na mimi nimesikia hapa. Nimejuaje kwamba madaktari walitaka kufanya vile? Ni nini? Mimi kama mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini ninawezeshwa na mfumo kujua yale. Mfumo ndio unaoniwezesha. Nikitoka kwenye ule mfumo siwezi ona chochote tena. Macho yangu yanakuwa kama Hivi. Kinachonifanya nione vya juu katika ulimwengu wa roho ni mfumo. Tumeelewana vyema? Sio kila mtu ambaye unaweza ukamuona tu ukawa unamuona, ni mpaka ajiambatanishe na system. System ambayo mimi nimejiambatanisha nayo kupokea taarifa za wewe uliyejiambatanisha kwenye ile system. Hili somo ukilielewa utatembea maisha ya ushindi. Nikuulize cha mwisho. Kilichowakurupua yale mapepo kwa ile kanda ya glasi ilikuwa ni nini? Ule ukanda wa glasi. Yale mapepo akasema, Yesu umekuja kutuadhibu kabla ya wakati wetu, si ndivyo? Unaposoma kitabu cha Ufunuo, na nitakapoanza kufundisha kitabu cha Ufunuo ndipo utaelewa connection ya yale mapepo yanaposema kabla ya wakati wao. Wakati ulikuwa ni upi? Mapepo yanajua system ya hukumu yao ya mwisho. Kwa Yesu alipojidhihirisha pale na ile anointing na ule upako, yakaona kama hukumu yao imekuja mapema kabla ya hukumu yao ya mwisho. Ndio maana akasema, mbona umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Lakini kwa upako huu ulionao saizi hatuwezi kuendelea kukaa kwa mtu huyu. Turuhusu basi tuingie hata kwa nguruwe wale. Yesu akasema, nendeni ingieni. Yesu alijua, mapepo alijua, lakini na uhakika waliozunguka kuona ile tukio hawakujua. Ilikuwa ni mazungumzo kati ya system na system. Haya, wale ambao unawaombea, naonyeshea mikono, unafanya hivyo wanaanguka. System kwa system. Ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Ukinyosha mkono unajijua wewe ni wa system gani. Uliyenyosha mkono unajua kabisa wewe ni wa system gani. Ndani yako ipo nguvu gani? Na yale mapepo yakiuona ule mkono yanaanguka, yanajua aliyenyosha amejiambatanisha kwenye system ipi. Na ndio maana hata wewe ukikaa vizuri kwenye system, cha kwanza kuna marafiki wataanza kukukimbia. Kuna wapiga madili wataanza kukufuta namba zako. Kwa sababu kuna system kwa system zinapigana. System ya kipepo na system ya nguvu za Mungu ikikutana, lazima nuru iangaze, giza litoweke. Kuna mahali utaanza kupita kutokana na system. Anamwambia mahali utakapokanyaga unyayo wa mguu wako nimekupa. Kwa maana gani? Unamiliki na kutawala. Yaani mahali pale ukishakanyaga na kumiliki na kutawala, chochote kilichokuzunguka kinakutii wewe. Ile system yenye nguvu inateka system dhaifu ambayo ni system ya giza. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Badilisha mfumo wako kuanzia leo. Kama unamkiri Kristo, tembea kwenye mfumo wa nani? Wa Kristo. Sisi ingawaje tunaishi katika dunia hii, sisi si wa dunia hii. Mungu akubariki sana. Haleluya.